Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi na mtazamaji wa SAM SHOP ZONE. Karibu. Bwana, katika video iliyopita tuliweza kuangalia namna ya kuweka matangazo ya Adsterra kwenye website yako, na nilikwambia kuna changamoto ambayo watu wengine huwa wanakutana nayo wanapoweka matangazo ya Adsterra kwenye website zao. Unakuta mtu ameweka matangazo, alafu yale matangazo yanakuja kudisplay matangazo fulani ya ngono ambayo kidogo kwa watumiaji wa website, watu ambao ni wastaarabu, ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo sasa, ili kusudi uweze kuweka matangazo kwenye website yako na kuweza kuepuka hicho kitu, unafanyaje? Mimi kuna kipindi niliweka matangazo afu yakaanza kudisplay matangazo ya design hiyo. Kiufupi ile website ilibidi niifute kwa sababu sikuwa najua ni kitu gani ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo ilibidi niweze kufuta ile website, basi nikaendelea na maisha mengine. Sasa wewe kama wewe, kitu ambacho unatakiwa kukifanya, kwanza utakuja kwenye website yako. Website yetu hii hapa. Kwa hiyo tutakuja ku add ad unit, tuta add ad unit, then hapa ndipo sema wako unakoanzia. Utachagua ad unit. Kwa mfano hapa tulichagua Pupunda mara ya kwanza, then sasa hivi tutachagua labda bana. Sawa, matangazo ya bana ni yale ya bango ambayo linakuwa chini. Nadhani hicho kitu utakuwa unakumbuka nishakuelezea. Kwa hiyo utakachokuja kukifanya, sehemu ya kuweza kubadilisha ili kusudi usikutane na hicho kitu ni hapa. Wakati umechagua ad unit, then utakuja upande huu hapa kwenye remove campaigns. Remove campaigns with. Sasa hapa kuna hii ya kwanza, ukigusa ina maana matangazo yenye content za design hii hutayapata. Okay, hizi nyingine ngoja tutoe kwanza. Yenye content ya design hii hutayapata. Hii erotic ads, hakikisha unaepuka sana matangazo ya erotic ads. Kwa hiyo wakati unatengeneza ad unit, gusa hapa, kwa sababu haya matangazo ya erotic ads ndo matangazo ambayo yanakuwa na maudhui ya ngono, maudhui fulani ya pornografia. Kwa hiyo hakikisha unaepuka sana ya matangazo ya display kwenye website yako. Na unafanyaje ili ya display? Ukifika hapa kwenye remove campaigns unagusa hapa ili kusudi haya matangazo ya design hii yasionekane. Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Epuka sana ya matangazo. Then sasa haya mengine ni wewe utaamua. Ukigusa software ads, ina maana matangazo ya software hayataonekana. Nadhani software utakuwa unajua yale mambo ya teknolojia fulani. Sawa? Then kuna alert ads. Haya ni matangazo ambayo yanakuja ni kama yanatoa alert fulani, yani yanatoa kama tahadhari fulani. Unaweza kuona tangazo linakuja lakini lina kama kialama fulani cha mshangao. Kwa hiyo haya unaweza kaamua kuyaweka au usiyaweke. Then kuna ads with sound, kwamba matangazo yale ukiweka hivi ina maana matangazo yote yatakuwa yanakuja, lakini matangazo yenye sauti hayatakuwa yanatokea kwenye website yako. Lakini ukiacha hivi ina maana yatatokea. Na kipengele kingine kuna gambling ads. Hapa ni matangazo ambayo ni ya game. Kwa mfano kuna matangazo ya betting, kama makampuni kama sijui SportPesa, wapi sijui Parimatch, Premier Bet. Kwa hiyo yale matangazo yatakuwa yanaonekana ikiwa ukiruhusu hapa. Lakini ukitaka na yenyewe yasionekane utagusa hapa. Ukitaka matangazo ya software yasionekane unagusa na yenyewe hapa. Lakini unaweza haya mengine yote ukayaacha, ila erotic ads hakikisha unayaepuka sana. Kwa hiyo ukishaweka kama hivi, then utakuja uta add ad unit. Ukiadd ina maana itakuwa kwenye review. Baada ya muda fulani inaanza kufanya kazi. Sasa utaniuliza kwamba utafanyaje kama tayari umekwisha tengeneza ad unit. Sawa, umeshatengeneza ad unit ya kwanza, na ukiangalia katika ad unit ya kwanza hatukuweza kufanya marekebisho hayo, na niliacha makusudi kusudi nije nikuelezee vizuri. Then utakuja kuangalia ile ad unit ya kwanza. Kwa mfano hapo tuliweka ad unit ya kwanza ni Popunda. Then utakuja kwenye about. Ukija kwenye about hapa utakuja kurekebisha. Hapa utaweka hii hapa ni kutoa matangazo haya ya erotics, haya mengine unaweza kuyaruhusu yaonekane. Sawa, namna hii. Kwa hiyo ukishaweka hivi then utakuja press save. Hapo ni kwa mtu ambaye tayari alikuwa amekwisha kutengeneza ad unit na sasa anahitaji kufanyaje? Anahitaji kurekebisha, kuondoa hizo erotic ads. Na hivyo ambavyo ndivyo ambavyo unaweza kuzuia matangazo ya design hiyo na kuifanya website yako iwe sehemu salama, iwe ni sehemu pendwa ambayo Haivunji maadili yetu ya Kitanzania, maana sisi maadili yetu hayaruhusu vitu kama hivyo. Sawa. Na pia kwa watu wenye heshima zao hivyo vitu sio vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo unaweza kuifanya website yako kuwa sehemu salama. Kufikia hapo nikutakie muda na wakati mwema. Katika video ijayo nitakuja kumalizia kwenye kipengele cha Adsterra, nitakuja kumalizia kwa kukuelezea ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza pesa kupitia Adsterra bila kuwa na website. Sawa, sijui kama unaelewa, bila kuwa na website ila unatengeneza pesa. Hauonyeshi matangazo popote ila wewe unatengeneza pesa kupitia Adsterra. Twende pamoja katika video ijayo. Naitwa Mr. Sam na hii ni SAM SHOP Zone.